Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.
Leo ni Jumanne Januari 26 mwaka 2021. Ni siku nyingine tena ambayo nayo furaha kuweza kukaribisha kukutana hapa na sisi kujumuika kwa pamoja kuweza kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani. Na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV, show yako pendwa ambayo inakujia kwa ajili ya kuweza kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vinakuwa vimeandikwa katika magazeti husika yaliyopo hapa Kibandani. Jina langu naitwa Emmanuel Charles ambaye ameweza kusimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu sasa tuweze kujua yapi ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa hivi vya habari vya magazeti siku hapa ya leo. Na sasa bila kupoteza wakati nianze kutazama vichwa vya habari vya magazeti haya ambayo yako hapa kibandani, na nalo gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania lenyewe hapa habari kubwa kama ambavyo inaonekana imeweza kuandika Tanzania Ethiopia kukuza zaidi ushirikiano kiuchumi, za kukubaliana kushirikiana kibiashara na uwekezaji. Maeneo mengine ni usafiri wa anga na utalii, kupeleka walimu wa Kiswahili Ethiopia. Magufuli ahidi kuwaachia wafungwa mahabusu 1789 raia wa Ethiopia. Habari hii utakuta katika ukurasa wa 3 kwa taarifa zaidi. Waziri Ndugulile azionya kampuni za simu zinazotoa siri za wateja. Habari katika ukurasa wa 7. Waziri mkuu ashiriki mazishi ya dada wa spika Ndugai. Habari katika ukurasa wa 3. Jafo ataka stendi ya Mbezi ianze kutumika. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti ya Tanzania Fahari ya Tanzania. Habari za kitaifa. Waziri Mpango awaonya watumishi watakaokiuka miiko ya utunzaji siri. Habari katika ukurasa wa 2. Kimataifa, habari imeandikwa hapa, Urusi ya ituhumu Marekani kuingia masuala yake ya ndani. Habari katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Habari ya burudani hapa limeandikwa penzi Kajala na Harmonize laibua balaa. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Habari nyingine ambazo zimeweza kuandikwa katika magazeti mbalimbali hapa, nalo gazeti la Jamhuri lenyewe leo limeandika polisi waliostaafu wagomea kambini, wanadai mafao ya kusafirishwa baada ya kustaafu, wakataa ushauri wa IGP Sirro kutumia karandinga, wasoneka waomba Rais Magufuli aingilie kati. Simba Chawene akili tatizo lipo atafuta dawa. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Jamhuri. Kakoko asema DFA ndiye aligundua wizi. Habari hii utakuta katika gazeti hili la Jamhuri limeweza kuandika kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Taarifa nyingine imeandika DAWASA yakabidhiwa mradi wa maji Same Mwanga Korogwe. Habari katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti hili la Jamhuri. Wazazi wachangishana mishahara ya walimu. Habari katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti hili la Jamhuri. Maji kila mahali lakini maji ya kunywa hayapo kivipi? Habari katika ukurasa wa 6. Brian Sheikh Ahmad Haidari Mwinyi Mvua. Habari katika ukurasa wa 19 utakuta ndani imeweza kuandikwa. Ndugai rais ikupendeza utegee sikio ukulele huu wangu. Habari hii ndani ya gazeti hili la Jamhuri, mwalimu mkuu ameweza kusema hivi katika ukurasa wa 15. Stani, huwezi kuwa tajiri bila mkono wa serikali. Habari katika ukurasa wa 7 utakuta imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Nigeukie gazeti lingine ambalo imeweza kuandika habari zake tofauti hapa, nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumanne Januari 26, 2021. Yenyewe hapa limeandika habari kubwa, hoja 9 za watumishi kudai haki serikalini, JPM kuwaachia wahamiaji haramu 1789 wa Ethiopia. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri aagiza mkandarasi kuswekwa ndani saa 17. Ofisa ya utumishi elimu kotini madai ya rushwa, wadaiwa sugu ardhi kufutiwa umiliki. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri ashtukia ufisadi, aweka ndani maafisa 4. Habari katika ukurasa wa 5 Lakini hapa ripoti maalum, ongezeko la watu linavyotishia uhai hifadhi ya Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4 utaweza kuikuta limeweza kuandika kwa undani taarifa hiyo. Hapo kwa chini kuna habari ya michezo, imeweza kuandika michezo, Didier atamaliza watukutu nidhamu Simba, Hitimana ameweza kusema hivyo, habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi leo Januari 26 siku ya Jumanne lenyewe hapa habari kubwa limeweza kuandika vifo vya vigogo vyaacha simanzi. Hapa kuna vigogo mbalimbali ambao wanaonekana hapa, kuna Mgwasa, Maganga, Spwa, Umbula, kuna Mali Mzee, kuna Mbahurila na kuna Teu. Habari ipo ndani ya gazeti la Mwananchi, utaweza kuta limeweza kuandika undani wa taarifa hii na utaweza kujua kwa undani vigogo hao ambao vifo vyao vimeweza kuacha simanzi. Habari nyingine imeandika JPM awachia Ethiopia 1789 walio magerezani. Habari katika ukurasa wa pili, moja kati ya habari ambazo zimeweza kuandikwa kwa kina katika magazeti mbalimbali ambayo imeweza kuandikwa siku ya hapa leo ya Jumanne. Madereva wafunguka makosa feki barabarani, habari katika ukurasa wa 5. Baba Maroni akidaiwa kulala na binti yake wa miaka 11, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Dr. Mwinyi apisha makatibu wakuu awapa maagizo haya, habari katika ukurasa wa 5. Bodi ya mikopo maboresho ya mwaka 2016 yalenga kuongeza ufanisi, habari katika ukurasa wa 8. Na gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Rushwa ya ngono kubwa, rushwa ya ngono kuwa kosa la uhujumu uchumi, habari katika ukurasa wa 6. Simba onyo bora wa Gomez yamtangaza striker mpya, habari katika ukurasa wa 32 ndani ya gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, hapa lenyewe limeandika kibano kampuni za simu zinazotoa siri sharawadia ni wateja kupitia mawasiliano yao. Serikali yashtushwa na wimbi hilo, yasisitiza mawasiliano kufikishwa maeneo ya mipakani. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania na Ethiopia kuimarisha ushirikiano. Rais Magufuli asema yupo tayari kuachia wafungwa wa nchi hiyo. Habari ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wadaiwa sugu ardhi nchini kufutiwa umiliki. Mgogoro vibari vya video vileo Zanzibar wapamba moto. Habari ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Waziri Ndaki atekeleza agizo la Majaliwa mauaji Kiteto. Habari katika ukurasa wa 7 la gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe hapa limeweza kuandika neema tele ujio wa rais wa Ethiopia. Kuna mambo mbalimbali ambayo imeweza kuandikwa hapa. Hiyo neema iko vipi? Basi ukipatia nakala yako utaweza kutazama hiyo neema kwa undani zaidi. Kuna masuala mengi ambayo yameweza kuorodheshwa hapa. Ndugulile sasa aje na kibano mitandao ya simu kuvujisha siri za wateja. Habari katika ukurasa wa 5, miongoni mwa habari ambazo zimeweza kutikisa katika vichwa vya habari vingi vya magazeti yaweza kuchapishwa siku hapa ya leo. Saa za hesabika kwa kiongozi adaiwa kumkatisha binti masomo kwa shilingi 1000. Habari ipo ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima, utaweza kujipatia undani wa taarifa hiyo. Polisi Tanzania ikomalia Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Idadi ya wafungwa wa Ethiopia waliosamehewa na Dr. Magufuli, idadi yake ni hii hapa ambayo imeweza kutajwa hapa 1789, kama ambavyo magazeti mengi yameweza kuandika kuhusiana na taarifa hii. Mambo ya noga, stendi mpya ya mabasi Mbezi, habari katika ukurasa wa 3 utaweza kukuta imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Sasa tutazame magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Hapa ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu michezo na burudani, lenyewe limeandika Gomez atoa mbinu tatu kali, kazi ya timua 8 kambini, yumo Mkoko Shikalo na Kanyos Niza Alfani aongezwa Yanga. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Mwamba Kasaini Nigeria, striker Nigeria Junior Lokosa asaini Simba. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Mabingwa kocha huyo amepania Simba icheze nusu finali ya CAF. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Shusha pressure wachezaji wachekelea. Habari ndani ya gazeti hili. Game over, Lampard nje, Tuchel ndani. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Nikiachana gazeti la Mwanaspoti, nalo gazeti la Young Sport lenyewe hapa limeandika Yanga yafanya surprise kubwa, Fiston moja kwa moja mazoezini, wajuba wote ndani ya nyumba, mashine za kazi zaingia mzigoni, kazi anza na tiza na moto, ataka kuimaliza alipoishia. Habari katika ukurasa wa pili. Saido Mzuka agoma likizo, Dickson Job aomba jezi namba 5 ya Yondani, Boss GSM ahidi jambo zito Yanga. Habari katika ukurasa wa pili. Lampard out Chelsea, moja kati ya habari ambazo Zimeweza kutikisa hapo siku ya jana na zimeweza kuandikwa katika vichwa vingi vya habari vya magazeti. Mrithi wa Mwamuzi Yanga huyo hapa. Gazeti hili la Young Sport limeweza kuandika taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Gazeti la Sports Extra leo Jumanne hapa nimeweza kuandika mfumo kocha mpya Simba balaa, Lokosa afunga mabao mawili ya maana, GSM ya mjibu Mo Dewji waishusha Mamelodi Sundowns da Ndayiragije tunawapiga Gine. Habari hii ndani ya gazeti hili la Sports Extra limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Kaze ashusha kocha wa viungo Yanga. Habari ndani ya gazeti hili la Sports Extra limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Mtambo wa mabao rasmi Simba Sports Club, habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Sports Extra, utaweza kulikuta. Limeweza kuandika uzuri na undani wa taarifa hiyo. Kuna vikosi, kikosi cha Simba mfumo wa kwanza, mfumo wa pili, kama ambavyo inaonekana hapa kwenye picha ya gazeti hili, imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Niachane na gazeti hili la Sports Extra. Sasa nitazame gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho, lenyewe limeandika kocha mpya Simba gumzo, Taifa Stars macho yote kwa Guinea, Kaze aibuka na mbinu nyingine ubingwa wa Yanga. Habari katika ukurasa wa 3. Mkude avunja ukimya, chanzo Lampard kufukuzwa Chelsea, heshima mwanamke kumpikia mmeo chakula, masuala mengine ambayo imeweza kuandikwa hapa. Lakini ndoa ya Diamond Tanasha sasa yanukia, habari katika ukurasa wa 3 ya gazeti hili la burudani michezo mwanzo mwisho imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Kama ambavyo unatazama mikononi mwangu, sina gazeti la ziada ambalo limeweza kusalia zaidi. Nimeweza kufanikiwa kufitisha kwenye vichwa vyote vya habari magazeti yote ambayo yako hapa ndani ya kibandani. Asante kwa wote ambao mnaendelea kuwa karibu nasi. Asante kwa wote ambao wamekwisha kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Asante kwa wote ambao mna like, comment na kushare taarifa zetu. Asante kwa wewe ambaye unatazama kibandani ya Uhondo TV. Asante kwa wewe ambaye unatazama taarifa zetu mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Kikubwa tu tukutane tena wakati mwingine kuweza kujua ni yapi ambayo yatakuwa yameandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi na vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kukujia kupitia hapa hapa Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, bila kusahau nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Goodbye, hadi siku nyingine tena, kwa maana ya kesho ndani ya kibandani ya Uhondo TV kwa taarifa zaidi hapa hapa. Salia Uhondo TV uweze kupata mazuri zaidi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.